Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tujadili na tuzungumze habari za kimichezo zilizochomoza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mireto Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, lakini hapa siko peke yangu ndani ya studio za Cawabe Media, niko na Ernest Singano. Tuko vizuri kwa ajili ya kukujuza habari za kimichezo. Ernest Singano, Jumatatu leo.
Nakuaje kaka? Jumatatu tulivu kabisa ikiwa tunaelekea kumaliza maliza mwezi.
Burudani anasema Blue Monday. Hatari sana umeziona, lakini jezi za Young Africans wamezindua jana na pale watu headquarters za wananchi pale Jangwani walijazana kununua jezi, kila mtu akitoa maoni yake juu ya uzi mpya wa Young Africans waliouzindua. Pengine kwa namna ambavyo walivyokuwa wanatamba sana mitandaoni, watu wengi tulitarajia kuona wakizindua na design tofauti. Kama tukirudi nyuma kidogo, kama Simba Sports Club walivyoenda kuzindua jezi zao kule Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Watu walikuwa wanasubiri iko kitu kutoka kwa Young Africans, pengine wafanye kitu cha tofauti, lakini kimekuwa kigumu sana mpaka kuja kuzindua tu pale pale mitandaoni na pale wakaanza kuziuza pale kwenye makao yao makuu. Kulikuwa na ulazima wa kufanya kitu kama hichi, kutafuta sehemu, yani kutafuta hata ende mbugani ama waende wapi.
Ya, na hiko ndo kimekuwa kitu kikubwa sana ambacho Young Africans wamekuwa wanashindwa kukifanya. Tunazungumzia ubunifu wa uzinduzi wa jezi. Mara kadhaa wamekuwa na ni kama Simba wanawazidi. Tumeona msimu ambao umemalizika, ni Simba ambao jezi zao wameenda kuzizindua katika mlima wa Kilimanjaro. Hii yote ni kutengeneza attention na kutengeneza ukubwa wa kitu ambacho wanakuwa wanakifanya, lakini imekuwa ni tofauti na Young Africans. Young Africans wao mara kadhaa wamekuwa wanakosa ubunifu wa kuzindua jezi zao, na angalia hata namna ambavyo jana wamezizindua ni kikawaida sana, tunaita kiolela, wakati unajua ni kitu kikubwa sana na kinakuwa na mwitikio mkubwa na watu wanatakiwa kukipokea kwa ukubwa, lakini Young Africans wao wameshindwa kufanya hivyo chini ya management yao, namna ambavyo tunazungumzia uongozi unakaa ni kwa namna gani ambavyo kuzindua jezi za msimu mpya ambao tunazungumzia ni 2025 2026, lakini Young Africans imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hilo Young Africans wamekuwa wananishangaza mara kadhaa. Kwa hiyo tunazungumzia ni Young Africans timu kubwa, mapokezi ya jezi yanakuwa ni makubwa, lakini wameshindwa kufanya hivyo hapo.
Ndio. Ukiangalia jezi zenyewe zina ule tunasema kwamba kwa sababu ukiangalia kama ile jezi ya njano hapa chini kuna ule wameweka pale tarehe 8 mwezi wa 3
2025.
Ile tarehe ilikuwa ya kwanza kabisa ya dabi kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Wakaweka pale kejeli fulani hivi. Hii inamaanisha utani wa jadi uendelee mpaka kwenye jezi, kwa sababu hata ukirudi kwenye jezi ya nyuma waliweka mkono alama ya 5 wakiashiria kwamba kile kipigo ambapo walimpiga 5 Simba Sports Club 2023 mwezi wa 11 kile cha 5-1.
Kwangu mimi naona huu ndio ubunifu ambao Young Africans wamekuwa ni mara pili mfululizo wanakuwa wanakuja nao. Haswa tumezungumzia ule wa kwanza ambao umezungumzia kwenye jezi wameweka mkono ikimaanisha ni kwamba walimfunga Simba bao 5. Lakini ukiangalia msimu huu Young Africans katika ile jezi ya away ambao watachezea katika mechi za ugenini, ukiangalia pale wameweka tarehe 8. Hii yote ni kama wanakumbushia sasa, ni kama kupeleka utani wa jadi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, ni creativity nzuri, lakini pia nilimsikia Ally Kamwe akizungumza kwamba idara ya masimango sikuwaacha nyuma, nimewaletea. Kwa hiyo ni wazi kabisa moja kwa moja pale amehusika Ali Shabani Kamwe. Lakini kwangu mimi sidhani kama hii ina mantiki kubwa sana, kwa sababu unapomkabidhi mzabuni wa jezi, mwache mzabuni afanye kazi yake. Wewe kama msemaji sidhani kama ni vizuri kuingilia bwana kwenda kumshawishi kwamba bwana nataka ufanye kitu fulani. Sidhani kama itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi naipigia anaangalia kwa taswira tofauti sana ambacho anakifanya Ally Kamwe, kwa sababu ni wazi hata wewe Abule, wewe nikikuuliza kwamba pale ni nani ambaye amepeleka ushauri kwamba Engineer Hersi pale itakuwa amepeleka ushauri kwamba bwana kwenye hii jezi tuwekee tarehe 3 mwezi wa 8, hapa utajibu kwamba ni hapana, lakini ni moja kwa moja Ally Kamwe mwenyewe amekiri na kusema kwamba yeye ndio amehusika kwenda kufanyaje, kwenda kupeleka ule ushauri kwamba bwana hii jezi ya away tunaomba bwana uandike tarehe 3 mwezi wa 8 2025. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ni jambo zuri kwamba ukishamkabidhi mzabuni afanye kazi yake, mwache afanye kazi yake. Upaswe kumuingilia kabisa kwenye kazi yake. Kwa hiyo kwangu mimi kwa engo moja ni nzuri, lakini kwa namna ambavyo mwendelezo unaendelea, mimi sijaiweka kwenye taswira ile ambayo kama Ally Kamwe anachokifanya ni kizuri, hapana.
Nikikwambia utoe max kwenye zile jezi, max ngapi kati ya 100 unatoa?
Ni swali gumu ambalo ukiniuliza kwa sababu ukizungumzia maksimia ama 100% kwangu mimi ninaweza nikawapa Young Africans 30% kwa 100%.
Katika 100%.
Ni kwa sababu gani 30%? Nimezitazama jezi zote tatu, namaanisha jezi ya home ambayo ni ile ya kijani, lakini pia jezi ya away ambayo ni ile ya njano, lakini jezi ya third kit. Ile jezi ya third kit ni ambayo ina rangi nyeusi. Nimezitazama jezi zote tatu. Well, kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema ni jezi nzuri, lakini kwangu mimi, unajua jezi haichambuliwe. Jezi ni maoni. Kwa hiyo huwezi ukapaswa hapo kukaa hapa studio ukasema bana mimi naichambua jezi, hapana, ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa maoni tu mimi nikitoa kwamba Young Africans msimu huu wamewaangusha sana mashabiki wao kwenye jezi.
Kwenye jezi.
Ni asilimia kubwa sana wamewaangusha. Ni jezi ambazo hazina ubunifu. Yaani tunazungumzia ile creativity ni kama mwaka huu imepungua sana. Unajua hakuna utofauti kati ya hii t-shirt ambayo umeivaa hapa. Umeiona vizuri Abu?
Nimeiona.
Hii t-shirt ambayo nimeivaa hapa na ukitazama jezi ya Young Africans, yani hazina utofauti wowote. Yaani zile jezi ni muhimu, yani ingekuwa ni yani umeziona zile jezi ambazo Young Africans wamezindua, ni zile jezi ambazo zingetumika kwenye traveling, yani labda klabu imesafiri ndio zinavaa zile t-shirt. Kwa hiyo yani haikupaswa kuwa jezi, yani ingepaswa kuwa kwenye labda klabu hivi imeenda sehemu za kuenjoy ndio wanavaa wachezaji zile, yani mimi naita t-shirt maana sio jezi. Kwa hiyo yani wangepaswa kuwezeka zile kama t-shirt ambazo wachezaji wanasafiri wanavaa zile, wanaenda nazo, ama wachezaji wanaenda mahala pahala ndo wanatumia zile kama kuzivaa. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna utofauti wa jezi ambazo wamezitoa Young Africans na hii t-shirt ambayo nimeivaa mimi. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kujitathmini, lakini ni mara ya kwanza itangia ondoke mzabuni mpya, namzungumzia Sheria Ngowi ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ni wazi wamepata mzabuni mwingine wa jezi, lakini well, huwezi kumhukumu moja kwa moja kwa sababu ni mwaka wa kwanza anaanza kazi na Young Africans, japokuwa hatujatambulishwa kwamba kwa sasa ni nani. Hata wewe unamjua mzabuni mpya wa Young Africans? Jibu ni hakuna. Kwa hiyo tusimlaumu moja kwa moja, lakini wanapaswa kujitathmini kwamba jezi zilizotoka msimu huu sio jezi nzuri, yani hazina quality. Well, unajua kila mtu anakisifia kitu chake, na mimi nimepata maoni na nimetazama hata mashabiki wenyewe wa Young Africans wanazikanda jezi zao. Yani wapo wao mashabiki wa Young Africans wanalaumu bwana, hizi jezi sio nzuri, yani mwaka huu bwana tumefeli. Au kumbuka ni mashabiki wa Young Africans. Wangekuwa ni mashabiki wa Simba well tungewaelewa, lakini ni mashabiki wa Young Africans wenyewe ambao wanasema bana, klabu yetu kwa mwaka huu imezingua, imeleta kitu ambacho sio kizuri kwa upande wetu. Kwa hiyo kwa msimu huu naweza nikasema Yanga wamefeli kwenye jezi Abu.
Sawa, tukienda moja kwa moja katika anga zima la kimataifa. Jana kulikuwa na ligi inaendelea, ligi mbalimbali zinaendelea.
Lakini kama kabla tujaendelea huko Abu, dakika chache tu nikimalizia kwa hapa, baada ya Young Africans kuzindua jezi kumekuwa na propaganda ambazo zinaendelea mtandaoni kuhusiana na kuvujisha jezi feki za Simba. Natumai nimepita pita na wewe umeziona.
Ndio.
Baada ya Young Africans kuzindua jezi zikakaa kama masaa 5 6 hivi, kumekuwa na propaganda ambayo imezalishwa, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watu wametoa jezi kwamba zimevuja za Simba, ambazo jezi hizi zinatarajiwa kuzinduliwa Jumatano hii katika ukumbi wa Superdome Masaki. Na tumeona pale kuna jezi nyekundu, kuna jezi nyeupe ambayo itakuwa home kit, kuna away kit, lakini pia kumekuwa na third kit, na wameandika pale kabisa ni jezi za nani ambazo zimetoka chini ya udhamini wa Betway. Hizo ni propaganda ambazo zimekuwa zinaendelea, lakini ukumbuke hizi ni biashara. Young Africans na Simba wamekuwa na ushindani mahala pote pale ambapo tunazungumzia, sio nje ya uwanja wala ndani ya uwanja, hata kwenye jezi napo pia kumekuwa kuna ushindani. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambapo Young Africans wanawazidi kete Simba, ndio wamekuja na hii propaganda kwamba bana tunataka muonyeshe kwamba jezi za Simba zimevuja. Na ukiangalia kule unaweza ukasema kwamba ni kweli kwamba kama ndio, asijakataa kwamba moja kwa moja zitakuwa ni fake, lakini inaweza ikawa ni jezi sahihi za Simba ama inaweza ikawa sio jezi sahihi za Simba. Kwa hiyo Yanga wanaweza kuwa wanatumia njia hii kwa kuwapiku Simba ambao ni kama watakuwa wanawazima, na hata biashara pia inaweza isiwe kama watu wanaiona ni nzuri, kwa sababu kumbuka ni ushindani. Mtu anapoiangalia ile jezi mtandaoni, bana hii ndio jezi ya Simba, mimi sinunui. Na hata kwenye ukumbi wenyewe wa uzinduzi mtu labda amepanga atoe 250,000 kwenda kwenye uzinduzi wa jezi pale Superdome Masaki, akiona ile jezi bana, kumbe ndio jezi ya Simba, Biashara pale pale inafanyaje? Ni wazi kwamba pia kwenye hii propaganda ambayo imezalishwa ni kama pia wanafifisha biashara ya nani, ya Jayrutty. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nitumie fursa hii kuongea kwamba hayo pia ni makosa ambayo kwamba hata Jayrutty naye pia akitumia hii njia kwenda kuwashtaki watu ambao wanazalisha ama wanaeneza hii propaganda, pia atakuwa na haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo wanapaswa kujitathmini hao watu ambao wameanzisha hii propaganda, lakini pia si jambo zuri kwa club. Naelewa ni ushindani wa Simba na Yanga, lakini pia si jambo zuri sana ambalo wanalifanya. Mimi naamini kama Abu umeitazama jezi ya Simba pre-season, ni jezi nzuri. Hakuna mtu ambaye amekuwa na shaka. Watu wengi wanajiuliza bana, hii ni jezi ya Simba ya pre-season ipo hivi vipi kuhusiana na jezi ya msimu? Kwamba itakuwa ni jezi nzuri. Kwa hiyo leo hii uwezi ukaona jezi ya pre-season ni nzuri, alafu ukaja ukaona bana jezi ya msimu ni nini? Jezi ikawa mbaya. Kwa hiyo inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu waache kueneza hii propaganda ambayo inakuwa inaendelea. Kwanza pia ni kuikosea heshima klabu ya Simba. Kwa kwangu mimi nasema ni makosa makubwa sana kwa namna ambavyo hiki kitu ambacho kinaendelea.
Sawa, kwenye ligi kuu ya England jana Manchester United mashetani wekundu, hali bado imekuwa tete kwao. Mechi ya pili jana wanaambulia kupata alama moja, sare ya goli 1-1. Manchester kama mzimu wao ule unaendelea kuwatafuna. Dhidi ya Fulham jana ametoka sare ya goli 1-1, lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Everton dhidi ya Brighton. Everton walishinda goli 2-0. Crystal Palace dhidi ya Nottingham Forest goli 1-1. Manchester United kuna nini?
Bwana, swali gumu.
Mzimu unaendelea kuwatafuna. Kile ambacho walichomaliza nacho msimu uliopita bado imekuwa ni ngumu kwao kuaminisha mashabiki zao kwamba wana kitu fulani. Mechi mbili anapata alama moja.
Sasa nimetazama kwanza ile mechi ya kwanza Manchester dhidi ya Arsenal.
Ndio.
Wanapoteza ule mchezo. Yaani kwanza ule mchezo wa kwanza nilivyotazama dhidi ya Arsenal, naweza nikasema timu bora ilipoteza mchezo sababu kila kitu alikuwa ametawala Manchester United.
Ndio.
Yani tulikuwa tunasema kwamba unajua kuna bahati eh? Yaani hata maisha yenyewe pia na bahati. Naweza kusema ule mchezo wa kwanza Arsenal dhidi ya Manchester, Arsenal alishinda kibahati. Ni Manchester ambayo ilionyesha performance nzuri sana. Kwenye ule mchezo wa kwanza dhidi ya Arsenal mimi sina cha kuwalaumu Manchester. Ila kwenye mchezo wa jana dhidi ya Fulham ni mchezo ambao unaona kabisa da huu mchezo Manchester anashinda. Tazama penalti ya kwanza anapata, Bruno anaenda anapiga penalti ile anakosa. Unatazama hata kocha mwenyewe Amorim namna ambavyo yani alikuwa na